Tukiwa tumetoka kuangalia mtanange mkali hapo, tunaendelea kushuhudia mtanange mkali wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, ambapo mpaka hivi sasa Dar es Salaam Young Africa wanaongoza goli 1-0, goli lililofungwa katika dakika ya 72 na mchezaji Carlos Carlinhos. Ikumbuka mchezaji huyo ametoka katika upande wa substitution na ana muda mrefu hajatumikia timu hiyo. Mechi yake ya mwisho ilikuwa dhidi ya Namungo, ambayo mechi hiyo alifunga goli na ni walitoka sare ya 1-1. Nikumbukwe mpaka dakika ya 70 timu ilikuwa haijapata matokeo na mchezaji huyo akaingia, ambapo Ditram Nchimbi alitoka akaingia Carlos Carlinhos. Ikumbuke sababu nyingine alizofanya ni Fiston Abdulrazaki aliingia, pia Faridi Musa aliingia, ambapo Michael Sarpong, Deus Kaseke na Ditram Nchimbi hao ndo wametoka na kwenda kubadilisha matokeo. Kwa hiyo mpaka dakika 72, kazi nzuri iliyofanywa ilianzia kwa Kibwana Shomari ambaye alimpa Tuisila Kisinda TK Master Mr Speedman ambaye yeye aliingia moja kwa moja ndani ya boksi na kutoa pasi ambayo ulimpita ama aliuacha Fiston Abdulrazaki ukamkuta Carlos Carlinhos ambaye akaweka kambani na kutengeneza bao la kuongoza. So mpaka hivi sasa Dar es Salaam Young Africa goli 1, huku Mtibwa Sugar hawajapata kitu. Thanks for watching.